Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa VOP TV, karibu katika kipindi hichi cha mbio za leo. Na mbio zetu za leo zimeishia katika maeneo haya ya Kizimkazi, na hapa kuna taasisi ya ZOP katika kutoa huduma ya afya kwa wanajamii wa makazi haya, na huduma hizi ni bure. Nikusihi tu ungana nami mtangazaji wako Huzaimat Makame mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Na mpenzi mtazamaji, basi kama nilivyokuambia, leo tupo katika maeneo haya ya Kizimkazi, na hapa tutaweza kuzungumza na madaktari pamoja na wanajamii ambao wameweza kufika katika maeneo haya kuja kuangalia afya zao. Tutapata kujua ni vitu gani ambavyo wameweza kuhudumiwa leo na madaktari ni kitu gani ambacho wameweza kuwatolea huduma wanajamii. Mpenzi mtazamaji, basi kama nilivyokuambia, hii ni mbio za leo, na hapa tumeweza kukutana na daktari ambaye atatupa mawili matatu kuhusiana na ujio wa maeneo haya. Habari yako?
Safi, vipi hali?
Alhamdulillah. Watazamaji wangependa kujua jina lako na ni nani katika maeneo haya.
Mimi naitwa Jamila Slay Mbaus, ni afisa maabara katika huduma hii.
Dr. Jamila, tunataka tujue mwamko wa maeneo haya kwa kuja kwa wagonjwa humu umeuonaje?
Mwamko kidogo, hakuna mwamko mkubwa sana, hata hivyo uko wastani kulingana na hii huduma ambayo tunaitoa, labda watu wengi wanahisi kama wana hofu fulani kuitikia hili jambo.
Katika maeneo haya mnatoa huduma gani na gani?
Katika maeneo haya tunatoa huduma tofauti ikiwemo kupima vipimo vya kawaida ambavyo blood pressure, sukari, BMI pamoja na vipimo vya saratani. Wale ambao wanajihisi au wamegundulikana na dalili zozote za saratani, basi nao tunawahudumia.
Kama wewe ni daktari ambaye mnatoa huduma katika maeneo hayo na katika taasisi hii, lengo lenu haswa ni kitu gani?
Lengo ni kuchunguza wagonjwa ambao watakutikana na saratani au vimelea vya saratani, basi tunatoa vipimo, baadaye tunafanya uchunguzi kwa ajili ya kugundua kama kweli wamegundulikana tatizo au la, na ikiwa watakutikana na tatizo wanalo, basi wanaanzishiwa matibabu mengine kulingana na lile tatizo alilogundulikana.
Kumekuwa na baadhi ya wanajamii ambao zikitokezea fursa kama hizi kuja kupatiwa huduma za afya ni bure, na taasisi hii imekuwa ikiendelea kutoa huduma za afya bure. Tunataka uwathibitishie wanajamii kulingana na suala hili, kwa sababu wengi wao wana hofu, wanasema ya kuwa ukishafika hapa unatoleshwa pesa.
Hii huduma haihitaji malipo yoyote, huduma ni bure kabisa na hakuna charging yoyote ambayo inatolewa. Unafanyiwa vipimo vyote, hakuna haja ya kipimo ni malipo yoyote. Na tuwatoe tu wasiwasi katika kuja kujichunguza afya zao, kwa sababu pindi utakapokutikana na tatizo basi ndio unapopatiwa ufumbuzi wa lile tatizo, na sio kukaa nalo tatizo nyumbani kulifuga mpaka kuja kujulikana dakika ya mwisho ambapo maradhi yatakuwa yashaenea katika steji kubwa.
Asante, nikutakie kazi njema.
Asante, asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, tumeweza kumsikia Dr. Jamila ameweza kutuambia mambo mbalimbali ambayo katika utoaji wa huduma ya afya, na ametaja huduma ambazo wanatoa katika maeneo haya. Nikusihi tu unapoisikia fursa hii basi ikimbilie, usiiache ikapotea. Basi na hapa tupo na champion ambaye ni muhanga katika matatizo haya ya saratani ya matiti. Hili neno champion tutapata kujua ambapo yeye mwenyewe ataweza kuzungumza. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kujua jina lako pamoja na nafasi gani katika maeneo haya.
Naitwa Mwema Mwalimu Mziwanda, ni champion wa saratani ya matiti. Kama anavyozungumza champion wa saratani ya matiti, ni muhanga wa saratani ya matiti ambaye mtu iliyopata tatizo hilo la saratani ya matiti.
Hili neno champion ilikuwaje mpaka mkaitwa champion?
Maana ya kuitwa champion kwa sababu ni muhanga wa saratani ya matiti. Sasa ina Mimi saratani ya matiti, mhamasishaji wa saratani ya matiti, maana tukapata jina la champion au jina jingine umaarufu Mashujaa.
Ni nini lengo la kufika katika maeneo haya?
Lengo la kufika katika maeneo haya ni kuhamasisha kwa kila binadamu mwenzio, yani ni kila mwananchi apate fursa ya kupata kufahamu nini maana ya saratani ya matiti.
Kwa upande wa kujichunguza hii saratani ya matiti, ni kipindi gani hadi kipindi gani ndo unatakiwa ujichunguze?
Baada ya siku 7 kumaliza period unatakiwa ujichunguze. Lakini kuna wale wamama ambao washamaliza muda wao wa kupata ile period, wanajipangia wenyewe tarehe kwamba kila mwezi tarehe fulani mimi natakiwa nijichunguze. Na pale sasa usiangalie kama mimi tarehe hii niipitishe labda niongeze, hapana. Fuata tarehe ile ile ambayo mwenyewe umejiwekea uchunguze matiti yako. Kwa wale wanaopata period wafanye baada ya siku 7 ndio wachunguze matiti yao.
Unajua watu wengi wapo ambao wanasema kuwa hii kwenda kukata titi ni sawasawa na kupoteza maisha, kwa sababu watu wanatia hofu hiyo. Unaambia nini wanajamii ambao wao wanasema hayo maneno?
Hakuna kukata titi, sio kama ni sababu ya kifo. Kifo hata kama hujakata titi, saa yoyote wakati wote muda wako ukifika wewe unakwenda. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa ni mhanga wa saratani ya matiti na nimepata tatizo hilo kwa kupitia mimi mwenyewe nimejigundua. Katika kujigundua nikaenda hospitali nikafanya vipimo. Baada ya kufanya vipimo nikaambiwa na chembe chembe za saratani. Tutoe biopsy tukatoa. Nikaenda kwa Marijani akanitoa vipimo tena, nikapandishwa juu na tukafanya operation. Na nilipomaliza kufanya operation nikatumia kemo. Kwa kitaalamu wanaita kemo, lakini ni drip fulani za dawa ambazo unatumia ndani ya mizunguko 21, mizunguko 6 kwa miezi mitatu. Sasa baada ya kumaliza nikaenda zangu Dar es Salaam nikafanywa Ocean Road, nikafanyiwa mambo ya mionzi. Na nimemaliza mionzi, nimerudi Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri, kwa sababu mimi nimepata saratani 2016 mpaka sasa hivi 2022 na niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Huyu ni championi Mwema ambaye amesema amefanyiwa operation kwa muda wa miaka 6 sasa hivi inaingia tangia afanyiwe operation wa saratani. Unatoa ushauri gani kwa wanajamii katika maeneo ya hapa hawajaweza kufika, ikitokezea kambi nyingine waweze kufika?
Ushauri wangu wanajamii, tuwe na mwamko tunaposikia kuna mambo kama haya na fursa kama hizi za kwenda kufanya uchunguzi, basi tuambizane, tushirikiane sisi na wao tuliokuwa hapa kwenye ule uwanja ambao madaktari au machampion kwa kila basi washiriki kipasavyo ili kuja kusukuma mbele gurudumu letu la maendeleo, kwa sababu ukiwa umelala ina maana gurudumu la maendeleo linalala. Lakini ukiwa na mwamko wa kwamba umefanya kwenda kufuata huduma na ukatibiwa umepona, tayari maendeleo yanasonga mbele.
Asante.
Haya, asante.
Mpenzi mtazamaji, tumeweza kumsikia championi Mwema ameweza kuongea mambo mengi kuhusiana na suala hili la saratani ya matiti. Basi endapo utakapoona dalili yoyote katika mwili wako, uweze kufika hospitali kwa ajili ya kucheki afya yako ili kupunguza matatizo hayo. Tunaendelea na kipindi chetu cha Mbio za Leo. Basi tuko hapa na naibu sheha wa maeneo haya ya Kizimkazi, tutaweza kuzungumza naye. Habari yako?
Safi.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kujua jina lako na cheo chako.
Kwa jina naitwa Salum Hassan Fum, kwa cheo ni katibu wa sheha wa Kizimkazi Dimbani ama naibu wa sheha wa Kizimkazi Dimbani.
Ujio huu wa madaktari katika maeneo haya umeupokeaje?
Kiukweli nimepokea vizuri na nashukuru kwamba nafasi hii imekuja yani kutoka kwetu sisi huku yani kwa shia yetu, basi ni suala ambalo yani nimefurahia kikweli kweli tena sana kabisa.
Je, wewe umeshaweza kupatiwa huduma za hapa zinazotolewa na madaktari au bado?
Kwa mimi binafsi bado sijaenda kwa sababu nilikuwa sipo kwenye harakati nyingine, baada ya kupigiwa simu na kiongozi wangu sheha ndo nimefika hapa. Kwa baada ya mahojiano hapa na nategemea kuelekea kule kwenye matibabu.
Na ujio wa wanajamii katika maeneo haya tunaona bado mwamko ni mdogo. Hii labda ni sababu gani ambayo imefanya hata ujio huu ukawa mdogo?
Kiupande wangu mimi nahisi ni wao wenyewe tu binafsi, kwa sababu kama ni taarifa ni tumezitoa, ni taarifa ni kwenye misikiti tumezitoa, vyamboni kwa watu mbalimbali tunatoa taarifa, lakini kutokana na labda hali za maisha pengine, au labda pengine harakati za kimaisha pengine, wanahisi acha kwanza tuende huku kwenye harakati zetu, baadaye kama watawahi wanaweza kaja. Na nafikiria ni hivyo.
Na huduma za madaktari umezionaje?
Huduma za madaktari nashukuru, alhamdulillah, wanashughulikia vizuri, hawana jeuri, hawana dharau, yani wako tayari yani kuhudumia wananchi, lakini wananchi wenyewe ndo tunadelea sisi wenyewe tu.
Kuna changamoto yoyote ambayo katika utoaji wa taarifa kwa wanajamii kuhudhuria katika maeneo haya?
Changamoto mimi nitasema haipo, na haipo kwa sababu sheha ni kama sheha ana namba za kila, yani kwa wilaya kusini naamini yupo katibu wa sheha, yupo na mwenyekiti wa masheha, na taarifa hizi kiukweli kakiri kwamba kazifikisha, labda pengine naomba yani wafikishwaji taarifa kidogo, inawezekana pengine ndio hivyo tena maisha ya si unajua tena mtu pengine ataweza kukwambia asubuhi tuende kule, wakati huko pengine naenda Mkondeni au naenda baharini. Kwa hiyo kikweli ndio hivyo.
Tatizo hili la saratani ya matiti limekuwa ni kubwa sana katika jamii yetu. Je, unatoa ushauri gani kwa kina baba ambao hawapi ruhusa wake zao, familia zao kuweza kuhudhuria pindi inatolewa huduma hizi?
Mimi ningewaambia kwamba saratani ni maradhi au ni magonjwa ambayo ni mabaya sana. Kwa hiyo ningewashauri kwamba wawape ruhusa wake zao, wala wasione kama labda ndo kwenda kwa madaktari, labda pengine watangaliwa miili yao. Kwa hiyo ni kawaida. Dokta kama ni dokta, lazima ili akutibu basi lazima vipi akuangalie kiipasavyo, ndipo akupe tiba barabara.
Unaiambia nini serikali ikishirikiana na taasisi hii ya Zanzibar Outreach Program katika utoaji wa huduma ya afya kwa jamii?
Kwa upande wangu ni kuishauri serikali, kwanza nipongeze kwa hili ambalo walilolifanya, vile vile wasichoke. Nikiwa kama serikali, basi ni wajibu wake kwamba kuitumikia jamii sehemu mbalimbali, wala wasibague labda huyu yuko hivi yuko hivi, wala ni wasiweke kichama au kisiasa. Hapana, wao watumikie jamii kama jamii, ni wajibu wao.
Na taasisi hii unaiambia kitu gani ambapo wameweza kufika katika maeneo haya?
La mwanzo kwanza, nani ninaipongeza kwa 100% kwa sababu yani kujitolea mtu yani kuacha muda wake alafu yani kushughulikia jamii ni swala ambalo ni zito. Kwa hiyo mimi naipongeza sana na nawashauri kwamba wasione tabu wala wasijisikie vibaya kwa kuwa watu hawakuja kwa wingi. Kwa hiyo hilo ni washukulie ni kama ni changamoto tu za kikazi, wala ni wasikasirike, ni kawaida ni kwenye jamii yani.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana na nitakwambia karibu tena.
Mpenzi mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami mtangazaji wako Huzaimat Makame, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu katika VOP TV.